Acheni ushoga, sio vitu gani gani. Hii ni vita ya kiroho, kwa sababu ni vita ambayo hata ilimfanya Mungu akashuka mwenyewe enzi za Sodoma na Gomora, alivyoona hawa watu wanakufuru. Mungu alibariki ardhi ya Sodoma na Gomora, kilimo na ufugaji vilikubali, walikuwa ni watu matajiri na nini na nini, lakini wakachagua kumkufuru Mungu. Kwa Mungu akawa, kabla ya kuangamiza akamtuma mtumishi wake Nabii Lutu kwenda kuwahubiria, lakini wakawa ni wababe wajeuri, wakawa wanamwambia Lutu, tuoneshe, mlete huyo Mungu wako tutapambana naye hapa. Ukisoma historia, watu wa Sodoma na Gomora walikuwa wamefikia hatua wanapiga ngoma, wanaunda mduara wakiwa utupu, wanaume wanaingiliana kinyume na maumbile, huku wanacheza mduara ngoma. So harufu ya uchafu ilifika mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Mungu akasema enough is enough, akashusha jeshi la malaika zake, malaika Gabriel na Mikael, kwenda kuiangamiza miji ya Sodoma na Gomora. Na ni dhambi ambayo watu wa Sodoma na Gomora ndio kizazi cha kwanza kuanza kuifanya dhambi hiyo. Ni uchafu imeonya hata kwenye maandiko, Agano la Kale na Agano Jipya. Ukisoma kitabu cha Malawi 20:13, Biblia inasema mwanaume akilala na mwanamume mwenzake kama alalavyo na mwanamke amefanya machukizo, hakika atauawa, damu yake itakuwa juu yake. Lakini ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:9, Biblia inasema je, hamjui ya kuwa wadhalimu wote, wazinzi na waasherati na wafiraji na walawiti hawataurithi ufalme wa Mungu? Biblia imeeleza hivyo, lakini Biblia imeeleza wazi kutoka kitabu cha Warumi sura ya kwanza kwanza ule mstari wa 26 mpaka 32. Biblia inasema hivyo, Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Manake Mungu hapa alikuwa anazungumzia wanawake wanaofanya mapenzi kinyume na maumbile na wasagaji. Ukiendelea mstari wa 27, Biblia inasema wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa, wakitenda yale yasiyompasa Mungu. Mungu hapa alikuwa anazungumzia wanaume mabasha na mashoga. Mstari wa 29 Biblia inasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Maanake kumbe ukifanya mapenzi kinyume na maumbile, dhambi hiyo ukishiriki ama ya jinsia moja, automatically wewe tayari umeshamkataa Mungu, umejiungamanisha na Lusifa. Biblia inasema Mungu nao aliwakataa.
Na ni dhambi ambayo haisameheki.
Ni dhambi inasameheka. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:9 pale ambapo inasema walawiti na wafiraji hawataurithi ufalme wa Mungu. Ukiendelea mstari wa 11 Biblia inasema na baadhi yenu mlikuwa watu kama hao, lakini mlioshwa, mlitakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Kumbe vita hii huwezi ukaponeshwa na daktari, huwezi ukaponeshwa na nesi, ila damu ya Yesu Kristo inaweza ikakukomboa. Na kwa hiyo hapo mashoga wengi tu wameacha, tunawaombea wanapona na wanaacha, kwa sababu ni ulimwengu wa roho, ni vita katika ulimwengu wa roho, kwa sababu pia hata utaona wanaotengeneza mashirika ama hao ambao wanahamasisha watu kufanya huo uchafu. Ukisoma hicho kitabu cha Warumi 1:26 kuanzia mstari wa 29, Biblia imetaja mpaka 32, Biblia imetaja roho chafu 16 walizobeba wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Biblia inasema wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu, wasengenyaji, wauaji, ni watu wenye nia mbaya, ni watu wasiotii wazazi wao, wasio na rehema and so on.
Na Catherine, je, kama uchunguzi ukifanyika zaidi na ikagundulika pengine hata nchi inafaidika kwa kupata aidha fedha kutoka kwenye NGO za nje ambazo wakati mwingine zina fund watu wa sampuli hii, huoni kama vita inaweza ikawa ngumu zaidi, kwa sababu pia tunapambana na vita ya kiuchumi na watu wakipata sapoti ya kiuchumi, manake hata ninyi mnahubiri bado mtakuwa mnajikuta mnafanya kazi lakini sasa na bure.
Hapana. Mi siwezi kusema kwamba sisi tunahubiri tunafanya kazi ya bure. Hapana. Tena sisi ndio tunafanya kazi kubwa sana kuliko hata ambao wanadili tuna mambo ya kijamii kwa upande wa serikali peke yake. Sisi tunafanya chini ya uongozi wa Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na dunia, Mungu mwenyewe. Na kama unavyojua, mtu kabla hajaathirika mwili anaanza kuathirika rohoni. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kazi bure, haiwezekani. Neno la Mungu likapita hivi, haiwezekani. Neno la Mungu ni mbegu. Kwa hiyo tunaamini tunapanda katika udongo mzuri, no matter what. Watu wanaogopa sasa hivi hata kujiachia, umeona. Kuna wengine hata walikuwa wanajiwekaweka wanalazimika kurudi tu kukaza, yaani anaogopa jamii simuone nani.
Bado wapo wengine tunaona kwenye mitandao ya kijamii wanapata airtime kwenye media, wanaanzisha biashara zao kubwa na wanawaalika watu tofauti tofauti na watu wanawashangilia, wanafurahia.
Ni watu wasiojielewa na kujitambua. Ikiwa ni mtu ambaye una hofu ya Mungu, Aidha ni mke au mume wa mtu, baba au mama, mtu na watoto wako, ni mtu ambaye una maadili, umelelewa ukaleleka. Huwezi ukakaa nao wale watu, huwezi ukawafurahia. Na mimi nikwambie, naongea ili kabisa na hata jamii nisikie. Naongea kabisa kwa uhakika 100%. Ukiona wanawake wanamshabikia shoga, awe ni wasanii ama tu ni watu maarufu au hata tu mtu yote tu unamuona tu ni mwanasiasa. Yaani ukiona mtu yoyote ana urafiki na yuko comfortable na mashoga, wanaalikana kwenye party, wanacheza, ujue na yeye ni mshirika. Kama ni mwanamke, ujue anafanywa na yeye kinyume na maumbile, anashiriki dhambi ya kinyume na maumbile. Ndio maana haoni shida kama shoga, anaona wote ni sawa. Na ukiona mwanaume ana urafiki na kushabikia hawa wanawake hawa wanajicheza, wanajibinua binua au hawa wasagaji, ujue na yeye ni mnufaika, naye ama naye ni mshiriki. Ya, mtu mwenye akili timamu huwezi kuwa nao. Huwezi. Kwanza una ujasiri gani? Yaani wewe baba mtu mzima, una familia, una mke. Unapataje ujasiri wa kukaa meza moja unakula unakunywa na mashoga? Kama sio na wewe ni shoga.
Maanake hawa watu watengwe.
Kwa sababu kumbuka kwenye ushoga umegawanyika. Kuna mabasha. Mabasha ni wale wanaume ambao wanawaingilia wanaume wenzao kinyume na maumbile. Alafu kuna hao wanaitwa
Wao ni nafuu eh? Wana nafuu kidogo.
Wana nafuu wapi wakati wanaharibu vijana? Yaani wao wanawaingilia kinyume na maumbile wanaume wenzao. Wanaitwa mabasha. Ndio wao unakuta kuto kulawiti watoto wetu mitaani huko, wanawalawiti watoto. Hao wanaitwa mabasha. Na kizazi hiki wametengeneza mpaka vibasha vitoto. Kwa sababu kwa mabwenini haendi mtu mzima na mabavu yake akalawiti watoto. Kwa hiyo na tubasha tutoto tupo. Lakini pia kuna mashoga. Mashoga ndio hao wanaume wanaoingiliwa kinyume na maumbile. Alafu kuna wale wanaitwa mchicha mwiba. Mchicha mwiba ni wale anaingiliwa na yeye anaingilia. Ndio maana unakuta hata mwingine hata ameoa. Kuna wengine wameolewa na wanaume wanafanya hiyo michezo. Yaani mtu ameoa lakini hawezi kwenda kukutana na mke wake mpaka akabustiwe huko. Ni roho kamili, ni uchafu mkubwa sana.
Na hapo hakuna mwenye nafuu, wote
Na sio hivyo tu, tena kuna nyingine mpya nakupa. Kuna uchafu mwingine ambao tulikuwa tuuelewi elewi, lakini kumbe unafanyika. Unakuta mwanaume ni shoga kabisa, anaoa, anamuoa mwanamke.
Alafu
Huyo mwanamke anakuwa ndo anamfanyia mwanaume wake.
anafanya
Sasa anamfanyia na madude yale ya plastiki.
wananunua.
Ananunua. Hebu niambie tumefikia huu shetani wa design hiyo.
Wao tunawahitaji
Sijui hata unahitaji labda watoto wa shetani. Sasa utawaita jina gani? We binadamu wa kawaida unaweza kufanya uchafu wa design hiyo?
Mbele ya jamii wanaonekana
Hata mbuzi akosei. Ushawahi kumuona beberu, mbuzi beberu anapanda beberu? Ng'ombe akosei, mbwa akosei, Bata, kuku hawakosei. Who are you? Yaani umezidiwa akili mpaka na wanyama. Ndio maana nakwambia hawa wanaofanya mapenzi ya jinsia moja hawana akili timamu kwanza. Kwa sababu ngoja nikuulize, starehe gani ile ya kuchezea kinyesi?
Ningekuwa kwenye mamlaka yako, pengine una mamlaka makubwa.
Aya, mimi ningesimama kama Biblia inavyosema.
Inasemaje?
Eh?
Inasemaje?
Biblia inasemaje? Soma hapo Mambo ya Walawi 20:13.
Ambao sasa hivi watu wanakuambia alikuwa ni mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi na Wakorinto wa kwanza 6:9.
Iliandikwa kwa ajili ya Agano Jipya,
Si Agano Jipya? Warumi. Hao wanaokuambia hivyo ni ambao wamezoea, yani wameshajizatiti kwamba wao ni watoto wa shetani.
iliandikwa kwa ajili ya
Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele, hajawahi kubadilika.
Tumalize malize chanzo chako cha mapato leo, kwa sababu sasa mwandishi wa habari umeshastaafu na hii kazi ya Mungu pia unasema unaifanya willingly na hatuoni mambo ya sadaka na nini, wewe huchukui sadaka.
Sichukui sadaka. Hapana.
Chanzo chako cha mapato sasa hivi ni kitu gani?
Ni mjasiriamali.
Unafanya biashara,
Of course.
unaweza kufahamu?
Biashara. Sasa hizo si ni personal issues. Kwa nini kwanza uniulize mapato? Kama mapato kwa nini na
Hawa watu wanaamini ukiwa unafanya kazi fulani lazima ukulipe, na hata watumishi wa Mungu.
Hapana, mimi kazi ya Mungu yani hapana, siifanyi kama biashara.
Hata ukifungua kanisa tutakuwa tutoi sadaka.
Sadaka watu wanaweza wakatoa ile kawaida, lakini eti kusema kwamba eti utegemee watu toeni leo tuna sadaka ya ukombozi. Sadaka ya ukombozi ilishafanyika msalabani, haipo. Hey, hakuna sadaka ya ukombozi zaidi ya damu ya Yesu msalabani, haipo.
Bwana ni mwema.
Mimi hata mikutano tunayofanya sidhani kama nachukuaga sadaka, sichangishagi sadaka wala nini. Hapana.
Hongera sana.
Asante.
Sapoti ipo ya kutosha kutoka kwenye familia yako?
Familia of course tunasapotiana.
Mama watoto wangapi?
Na nzao tatu ya, na mapacha wa kiume na wa kike Alafu na wa kike kaja mwenyewe na mwingine tena wa kike last born.
Ah, hongera sana.
Yeah.
Amefunga
Kwa ujumla wanne. Asante.
Lakini bado ni unaonekana kama vile huna uzao wa watoto kama hao ambao umetaja. Unaonekana binti kabisa.
Ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Neema ya Mungu imenitunza, lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali 3, ukianzia ule mstari wa tano, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, Biblia inasema, inaonyesha kwamba usipokuwa mtu wa maovu, mtu wa mambo mabaya, mwili wako unakuwa na afya njema. Yaani kwa afya njema sio mpaka juisi. Soma hilo andiko. Sio mpaka juisi, sio nini. Sasa kama mtu haunywi pombe, sio mdangaji, sio mshirikina, una roho mbaya, kwa nini uzeeke? Mwili haushughulishi, unaushughulisha tu kwenye utukufu wa Mungu. Yeah.
Kabla ya kuachana na haya maisha yaliyokuwepo mwanzo na kuingia kumtumikia Mungu, ni jambo gani ambalo uliwahi kulifanya ambalo leo ukikaa kuna muda fulani unasema nilimkosea pale Mungu na pengine nishaomba msamaha mbele?
Jambo gani? I know I'm not perfect kama binadamu, hakuna aliyekamilika, wote tuna mapungufu. Sina kitu kibaya zaidi ambacho naweza nikakaa nikajutia hadi kuona sijui nini, labda mapungufu tu ya kawaida. Yeah.
Mtu akijipamba akapaka makeup akavaa wigs na nini na nini, kwani ni dhambi? Unaona unachoma hivyo vitu, na wakati mwingine hata mabinti wanaojipamba pamba inaonekana kama wanafanya makosa.
Mi nilipata mafunuo ya kama ambavyo nilionyesha wanawake siku hizi tumezidiwa, hatuna kiasi, na Biblia inasema tuwe na kiasi katika mambo yote. Kwa hata kama ni kujipamba, tujipambe tuwe na kiasi. Kuna mapambo mengine yani mpaka mtu ukimwangalia unaona too much of anything is harmful. Yeah.
Na wewe ujipambe, hamna decoration yote unafanya?
Na urembo wangu ni wa kawaida, yani sina makucha ya bandia, siweki wigi kichwani, siweki makope ya bandia. Nina ule urembo tu wa kawaida ambao unanifanya namvutia pia my husband, lakini pia hata kwenye jamii naonekana msafi, yani kimwili yani. Lakini sio ile urembo mpaka mtu hujui ameokoka au hajaokoka, inakuwa is too much. Yeah.
Na utakapofungua kanisa, kanisa lako litahitaji waumini wa aina gani?
Wote Yesu anawakaribisha kwa sababu anayewabadilisha ni Yesu, sio mimi. Yeah.
Kutakuwepo na grade na wanahitajika watu fulani wenye maisha fulani, watu wa dhehebu fulani.
Hapana. Wote wanakaribishwa, wote wanakaribishwa. Yesu yeye ndo anawabadilisha watu. Yesu yeye ndo anaongoza watu. Kupitia Roho Mtakatifu tunabadilishwa, tunafanywa upya. Kwa hiyo hata kama kuna kitu wewe mwenyewe tu utajikuta unaacha. Hata kama kuna kitu unaona ni kibaya, yani wewe mwenyewe automatically tu utakiacha.
Sasa hivi ni neno gani unaweza ukawaambia Watanzania ambao wanafuatilia podcast yetu, lakini pia wazazi, kwa sababu lazima tuzungumze na wazazi zaidi, hawa ndio zao, lakini ni namna gani wazazi wanaweza kushiriki kudhibiti hii vita kali ya ushoga, ulawiti na usagaji?
Kurudi kwenye mstari, maana sasa hivi kumekuwa kuna scenario moja ambayo wanawake wanataka kuwa wanaume, yani wanataka kushika nafasi za wababa, lakini malezi ni mwanamke. Ukisoma Tito 2 mstari wa 5 wa 3 mpaka wa 5, Biblia inaonyesha mwanamke ndo amepewa jukumu la kulea, kutunza mume kwa maana ya sio kiuchumi, kumtunza kuhakikisha anamhudumia mume wake, kutunza watoto, kufanya kazi majumbani mwao na nini. Wanawake wengi sasa wanaadapt tabia za mafundisho ya hovyo ya watu wa mataifa, wanataka kujifanya na wenyewe ni wanaume na nini. Warudi kwenye mstari. Umeona? Hakuna ushamba kuwa mama, hakuna ushamba kulea watoto wako, hakuna ushamba kufundisha watoto wako kuvaa mavazi ya maadili na wewe mwenyewe kuwa sawa. Na kuna vitu tu labda niseme, sasa mtu kama umeolewa ni mke wa mtu, unafanya nini kwenye mabaa? Unafanya nini kwenda klabu? Mapombe, manini, manini, yani why? Umeona? Kuna vitu fulani ukishakuwa mama wa familia ama ukishakuwa mke wa mtu ni ngumu sana kuvifanya. Kwa hiyo lazima watu wawe na kiasi, lazima wamama warudi kwenye mstari na wababa pia kushirikiana na wake zao kuhakikisha wanalea watoto. Sio mtu kila kitu unaachia wafanyakazi. Wafanyakazi wanaweza wakawepo, lakini lazima ujue mwanao homework anafanya, lazima ujue mwalimu wake wa darasa ni nani, marafiki zake ni kina nani, lazima ufuatilie mienendo ya watoto wako. Kuna watu hawajui mienendo hata ya watoto wao. Yaani mtu unamuuliza kipaji cha mwanao akijui.
Watoto wanaharibikia mashuleni
Yeah, hawafuatiliwi, unakuja kushtuka Too late. Haya, umepata hela lakini mwanao kaishia kuwa shoga. Sasa unakuwa umepata faida gani?
Kwa mchungaji marehemu Mama Rwakatare, wewe ulikuwa nani yake?
Mimi nilikuwa personal assistant wake for 8 years and she was my spiritual mom.
Unakumbuka nini kikubwa?
Upendo wake, ukarimu, alikuwa ni mtu ambaye yuko very humble, hajisikii, hajiinui, though alikuwa ni bilionea. Alikuwa ni mtu ambaye hana ubaguzi, hana makuu. Yeah.
Na Dr. Shika uliwahi kuwa nani yake?
Kwa Dr. Shika sikuwahi kuwa nani yake yoyote, ila nakumbuka wakati niko Global, nilipewa assignment na aliyekuwa mkurugenzi wangu wa kipindi hicho kwamba nenda mwende kule kwenye nyumba za Lugumi mkafanye live recording, kuna mnada sijui na nini na nini. Kwa hiyo tukaenda. So ilitokea scenario, mchezo ulichezwa pale. Aliniita mkurugenzi akanambia kuna tamasha wanataka kulifanya la Dr. Shika, yani kama walikuwa wanapotezea fulani hivi nyumba zisiuzwe. Kuna mchezo ulichezeka pale, ilikuwa ni maigizo I think, na so I think it was like that. Kwa hiyo usiku wa Dr. Shika kwamba sijui ni bilionea sijui na nani, yani walikuwa wanafanya vile kupotezea nyumba zisiuzwe, ilikuwa ni mchezo. Kwa hiyo na ilifanyika wapi? Ilifanyika Dar Live. Mwenye Dar Live mnamjua ni nani, na ndo huyo alikuwa mwenye kampuni ambayo nilikuwa nafanyia kazi. Wewe unapewa assignment na bosi wako huwezi kumkatalia. Kwa hiyo sasa ikaenda vile, kasema meneja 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 meneja, sasa ndo ikaenda, lakini hakukuwa na chochote yeah.
Catherine, mimi nakushukuru sana, umetupa madini ya kutosha. Tuna mambo mengi ya kuzungumza na wewe, lakini wakati mwingine tukihitaji tutarudi, lakini tunakushukuru.
Asante.
Sana na Mungu aendelee kukuongoza zaidi katika mapambano yako, lakini kuendelea kutoa neno na watu wanapobadilika kupitia wewe, unakuwa umetimiza yale ambayo yamekusudiwa ndani yako.
Sawa sawa.
Mimi nikushukuru sana na asante sana.
Amina, asante sana pia, mbarikiwe. Karibuni tena.
Asante sana, tunahitimisha hivyo. Tumekaa hapa muda mrefu kidogo, saa na dakika kadhaa hapa ndani ya podcast yetu ya Face Off. Tuna tulikuwa hapa na nafunga kwa kusema ni mwinjilisti Catherine Kahabi, na ametupa mambo mengi sana, tumejifunza mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni kuona namna gani malezi ya sisi wazazi yanamakinika zaidi ili jamii na generation ya vijana wetu wa sasa tuweze kuondokana na haya ambayo tulikuwa tukiyazungumza hapa. Endelea kutufuatilia zaidi katika mitandao ya kijamii. Mimi natumia Juma Ayo, Instagram yangu, Facebook pamoja na X zamani Twitter, lakini pia unaweza kufuatilia vipindi vyetu kupitia Cawabe Media, ukiingia kupitia ukurasa wetu ama chaneli yetu ya YouTube. Tukutakia wakati mwema mpaka wakati mwingine.